Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Mjue Yesu wa Kweli, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha, na leo tutaendelea kuangalia mambo kadha wa kadha. Na kama nilivyosema, katika wiki hii tutaanza kuangalia basi ni mambo gani ya kuzingatia ambayo yatatujulisha tunapomtafakari huyu Yesu, ama tunaposikia anahubiriwa na mtu, tuweze kujua kwamba huyo tunayepewa ama tunayeambiwa habari zake ndio huyo kwenye Biblia. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Na kwa sababu hiyo basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia umekuwa ukiwafundisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza, jambo ambalo linanifurahisha na linafurahisha moyo wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Umeombea, fanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana. Endelea kuomba, endelea kusoma pamoja nasi. Kazi ya kueneza ufalme wa Mungu, kazi ya kutangaza habari njema za Kristo ni ya kwetu sote. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa kila mmoja ambaye amefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Hakika Mungu amekuwa ni mwaminifu na ninyi pia mmekuwa ni waaminifu kwa maana ya kusikiliza kile ambacho Mungu amekuambia na kuchukua hatua. Kwa hiyo nawapa hongera sana sana kwa kujitoa kwenu na kushiriki kwenu kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Mnabadilisha maisha ya watu kila siku. Mmefungua mlango mpana, uwanda mpana, na kwa maana hiyo najua kwa neema ya Mungu iko siku itafika Watanzania wote wataweza kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kila siku kama ambavyo baadhi ya mikoa wamekuwa wakifanya sasa hivi. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tupige hatua. Kumbuka tunasimamia Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari ule wa 4, ambako Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Korinto, na ni kama anawapiga kijembe kama nilivyosema katika utangulizi kwamba anawaambia ninyi mmekuwa wepesi wa kupokea injili nyingine, wa kupokea Yesu mwingine na roho mwingine ambaye sio sisi sio mliompokea. Na kwa maana amekuwa akizungumza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tulishazungumza hayo. Kwa hiyo nataka tuendelee kile ambacho tumeweza kuzungumza jana, kwamba kuna sifa na tabia ambazo zilikuwa zinamuelezea Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi ukiziondoa hizi sifa na tabia, then unakuwa una Yesu tofauti kabisa. Na kwa bahati mbaya kwenye kanisa tumekuwa tuna, kwa sababu ya labda nisemeje kwamba mafundisho mbalimbali na itikadi mbalimbali za madhehebu mbalimbali. Okay, ngoja nigeuze niweke hivi. Kwa mfano, kama mimi ni mchungaji labda na ninaongoza kundi la watu, labda naongoza, haijalishi, inaweza ikawa watu 5, inaweza ikawa watu 100, inaweza ikawa watu 1000, inaweza ikawa watu milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 8, milioni 9, milioni 10 na zaidi. Na kwa mfano, kama mimi siwezi kunena kwa lugha, alafu akaja mshirika wangu akaanza kuniambia kwamba kuna mtu amekuja anafundisha watu kunena kwa lugha na watu wanaombewa, wanaonekana inavyosemekana wanajazwa Roho Mtakatifu, wanaanza kunena kwa lugha, uwezekano ni mkubwa sana kama mimi ni Mkristo wa kweli na ambaye nimejifunza kutoka kwa Bwana Yesu ambaye alisema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, maana yake ni kwamba nitanyenyekea na mimi kutafuta kupata nini? Kujazwa Roho Mtakatifu na kuweza kunena kwa lugha. Ila kama nimejaa kiburi, Kama nimejaa hofu, kama nimejijaa mwenyewe, nitakachofanya nitaanza kushambulia habari ya kunena kwa lugha na kuanza kuambia watu hivyo hiyo kitu inatoka kwa shetani. Tuko sawa? Vivyo hivyo, kama anatokea mtu anafanya uponyaji, anafungua watu, watu wanapokea miujiza, ishara, maajabu na miujiza anafanyika, na washirika wa kwangu wanakuja kuniambia, na mimi siwezi kufanya hata kuondoa bawa la nzi. Maana yake ni kwamba nikisikia hiyo taarifa, hofu inanikamata. Hofu ya nini? Hofu ya kupoteza watu, hofu ya kupoteza kipato. Huo ndio ukweli ulivyo. Na kwa maana hiyo kiburi kinanyanyuka. Kwa hiyo nitakachofanya nini? Nitaanza kusema yule ni nabii wa uongo, yule ni mtumishi wa kuzimu, yule ni Freemason. Sasa ni mambo kama haya ndo yamesababisha Yesu akaanza kuchuja. Kwa lugha nyingine, Yesu wa kwenye Biblia akawa hayupo tena katika madhehebu mbalimbali. Madhehebu mengi wana Yesu ambaye hafanani kabisa Yesu wa Biblia. Na ndio maana nikasema ni muhimu tumjue Yesu wa kweli kwa kupita katika Biblia na kuangalia wale ambao walituandikia, ama kuangalia wale ambao Roho Mtakatifu aliwatumia kutuelezea habari za Yesu Kristo, walimuelezeaje, sifa na tabia zake zilikuwa nini, ili nini, ili mwisho wa siku tuweze kupima. Maana yake ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mambo ambayo huwezi kuyatenganisha katika maisha ya Bwana Yesu ama katika huduma yake ama katika kazi aliyoifanya. Kwa mfano, ukisoma, ngoja nianzie gia ya juu kidogo. Okay, tufanye hivi, tupoze. Ngoja nianzie gia ya juu, sio mbaya. Twende Marko. Marko mlango wa pili. Marko mlango wa pili. Anasema hivi, tunaanza mstari wa kwanza. Anasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Shika hilo, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi, walifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri vivyo nafsini mwao, akamwambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Kumwambia umesamehewa dhambi zako au ujitwike godoro lako uende. Kwa lugha nyingine anasema nyepesi ni ipi? Kusamehe dhambi au kuponya? Vyepesi ni vipi? Kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende. Sasa tupozi hapa kidogo. Of course ukiendelea kusoma unaona yule mtu aliambiwa ainuka chukua godoro lako uende. Twende nikakuonyeshe kitu kwenye Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Kwa sababu kumbuka Bwana Yesu alivyokuja alikuwa na kazi yake ni kutimiza maandiko, kutimiza maandiko yale yote yaliandikwa katika Torati, manabii pamoja na Zaburi. Kwa hiyo Zaburi ya 103 mstari ule wa 3 anasema hivi. Okay, kama nianze mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Alafu sikia mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Biblia Habari Njema anasema hivi, ndiye anayenisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yangu yote. Neno anasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo anasema unaona swala la dhambi kusamehewa na swala la kuponywa liko sehemu moja. Kwa lugha nyingine, dawa ya dhambi ndio dawa hiyo hiyo ya magonjwa, ya uponyaji. Kwa lugha nyingine, ondoleo la dhambi, kilichosababisha ondoleo la dhambi ndio hicho hicho kinachosababisha watu kuponywa. Kwa hiyo uponyaji pamoja na msamaha wa dhambi ama ondoleo la dhambi huwezi ukavitenganisha. Sasa nazungumza hilo kwa sababu hii. Bwana Yesu analetewa huyu mtu amepooza, yuko wametoboa dari, wamemwangusha mbele yake ama wamemweka mbele yake. Alafu anasema mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Mafarisayo, viongozi wa dini, wanasema huyu mtu anakufuru. Nani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Alafu Bwana Yesu anaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mtu dhambi zako zimesamehewa ama ondoka uchukue godoro lako? Kwa lugha nyingine anasema kipi chepesi? Kusamehe dhambi za mtu au kuponya? Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema mimi ninasamehe dhambi na wakati huo huo ninaponya. Mimi ninafanya vyote viwili. Nina uwezo wa kuponya na nina uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa hilo nataka ulishike sana. Hilo ni la muhimu sana rafiki. Na hili pia utaona Yakobo naye analizungumza hivyo kusema kwa mfano kwenye Yakobo, tuangalie kidogo pale. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 14. Yakobo 5:14 hadi 15. Anasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Jina la nani? Jina la Bwana Yesu. Anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hiyo unaona tena kwa mara nyingine swala la dhambi na swala la uponyaji vinawekwa katika mstari mmoja, kuonyesha kwamba gharama ya kulipia dhambi ndio gharama hiyo ya kulipia uponyaji. Sasa nachotaka ukiona ni kitu hichi rafiki. Kama wewe unamwamini Yesu anayeondoa dhambi, lakini wakati huo huamini Yesu anayeponya, wewe uone kuamini kwako kuna shida. Na hapa ndipo napopata kizungumkuti na Wakristo wengi na viongozi wengi katika Ukristo, kwamba wanakubali kwamba Yesu anaondoa dhambi, lakini ikitokea kwenye habari ya watu kuponywa na kufunguliwa wanakataa. Wanasema haya yalikuwa yanafanyika kipindi cha mitume, sasa hivi hayafanyiki tena. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa anaponya kipindi cha mitume, sasa hivi haponyi tena, huoni kwamba huyu ni Yesu aliye tofauti? Kwa sababu Biblia yangu inasema kwamba sio tu kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi ama kuondoa dhambi, lakini pia anaponya. Na kwa sababu hiyo wewe unanisikiliza, kama Yesu uliye naye unaamini ameondoa dhambi zako na kwamba unataka kwenda mbinguni, lakini wakati huo uko hapa duniani unaumwa, una magonjwa, hawezi kuponya, hawezi kukufungua, na hauamini katika hilo, wewe huoni kuna shida hapo? Kama hawezi kuponya magonjwa yako, kama hawezi kukufungua, anawezaje kuondoa dhambi zako? Ngoja nitalirudia tena. Ni jambo la muhimu sana. Kama Yesu unayemwamini unaamini ana uwezo wa kusamehe na kuondoa dhambi sasa hivi, lakini hana uwezo wa kuponya na kufungua watu, then una uhakika gani kwamba dhambi zako zimeondolewa? Kwa sababu uthibitisho wa Yesu sahihi, wa Yesu wa kweli, ni yule ambaye sio tu kwamba anasamehe na kuondoa dhambi, lakini pia anaponya watu. Na swala la kuponya tunaliona hapa hapa duniani katika wakati wa sasa. Na kwa maana nikiona mtu ameponywa, sasa sio lazima uende kwenye kanisa ambalo, si ngoja niseme hivi, unaweza ukafungua kwenye television, ukaingia kwenye YouTube, kuna watumishi chungu mzima wanaombea watu, wanapona, wanafunguliwa, wanaponywa. Kwa hiyo inakuthibitisha cha muhimu hapa ni wewe uamini kwamba huyu Yesu ninayemwamini, niliyempokea, ambaye ameondoa dhambi zangu, pia ni mponyaji. Na kwamba nakubali vyote, nakubali kwamba anaondoa dhambi, lakini pia nakubali kwamba anaponya, anafanya ishara, maajabu na miujiza. Kwa sababu kama Yesu unayemwamini hafanyi ishara, maajabu na miujiza, huyo sio Yesu wa kwenye Biblia. Na kama hawezi kuponya na kufungua watu, basi ni dhahiri hawezi kuondoa dhambi zako. Kwa hiyo umepewa Yesu ambaye ni feki, na hiyo mbingu unayodhani unakwenda huendi, unaenda jehanamu. Ngoja niseme tu kwa upole na kwa upendo, kwa sababu kama huyo Yesu mliye naye hawezi akaponya wagonjwa katikati yenu, mna uhakika gani anaweza kuondoa dhambi? Na unasema nitasubiria mpaka siku nikifa. Siku ukifa utagundua kwamba Yesu uliokuwa naye ni feki, na unaenda jehanamu ya moto, na hauna muda wa kurekebisha. Useme Mungu samahani kidogo, unajua viongozi wangu hawakunifundisha vizuri, niruhusu dakika 10 nirudi duniani. Hakuna hiyo nafasi tena. Anasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo ukitoka nje ya mwili wako, kama Yesu ulikuwa umwamini ni feki, maana yake ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo unajuaje basi kwamba huyu Yesu ni sahihi? Tunataka tumuone Yesu yule yule akifanya ishara, maajabu na miujiza. Ndio Yesu wa kwenye Biblia. Tuko sawa?
Sasa najua utaniletea mambo mnasema lakini alisema sio kila mtu anayesema, kila mtu anasema, wengi watasema siku ile kwamba hatukuponya watu kwa jina lako na kufungua watu na kufanya miujiza na nini. Alafu anasema nitawaambia ondokeni kwangu sikuwahi kuwajua. Alisema, alikuwa anazungumzia kwa wale ambao hawatendi mapenzi ya baba yake. Sababu kwamba walitumia jina la Yesu na watu wakapona inathibitisha Yesu ni mponyaji bado. Maana kuna hoja nyingine za kitotototo tu zinatolewa. Okay. Tena tukaangalia tena kwenye Mathayo 7. Mathayo 7 na mstari wa 21 tutaanza pale. Mathayo 7:21. Angalia anasema hivi. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hajakataa kwamba uponyaji uliofanyika, watu kufunguliwa, miujiza na unabii ulikuwa ni feki. Hapana. Anasema Yesu mlifanya, lakini shida yenu ni kwamba mmekuwa mkitenda maovu, mmekuwa hamwenendi katika mapenzi ya Baba yangu. Kwa ondokeni muende kwenye ziwa la moto. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba jina lake lilipotumika bado alifanya ishara, maajabu na miujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ni asili yake. Kwa hiyo huwezi ukaliita jina la Yesu mahali alafu asifanye. Ndio maana watu wengi leo wanafanya ishara, maajabu na miujiza, wengine wanatumia hiyo nafasi vibaya, wakidhania kwamba wako salama, lakini ukweli ni kwamba lazima unatenda mapenzi ya Baba yako. Kwa hiyo nachotaka ukiona nini? Kwamba hata kwa wale watumishi ambao wanatumia jina lake kwa maslahi yao binafsi, bado Yesu amejifunua kama mponyaji. Kwa nini? Kwa sababu anapenda watu, kwa sababu anajali watu wake. Kwa hiyo Yesu ambaye haponyi, Yesu ambaye hafungui, Yesu ambaye hafanyi ishara, maajabu na miujiza, sio Yesu wa kwenye Biblia. Huyo ni Yesu feki. Sasa nikuulize wewe rafiki, wewe una Yesu gani? Na kama Yesu uliye naye hafanyi haya mambo, una uhakika gani kuhusu hiyo mbingu unayosema unaenda? Unadhani kwenye mbingu siku ile ya mwisho utaingia kwa sababu ya katiba ya dhehebu lenu? Unafika pale umesimama mbele ya kiti cha enzi, unaambia Bwana Yesu subiri, ngoja nikusomee katiba ya dhehebu letu inavyosema. Katiba yetu sisi inasema hivi. Kwa mimi niliamini kwa mujibu wa katiba. Na habari njema rafiki, katiba haikukufia. Katiba ya dhehebu lako haikukufia. Mwongozo wa dhehebu lako haukufia. Itikadi ya dhehebu lako haikufia. Aliyekufia ni Yesu Kristo. Mwokozi wa maisha yako ni Yesu Kristo. Mwokozi wa maisha yako wala sio kiongozi wako rafiki, sio mchungaji wako, sio mtume wako, sio nabii wako, sio mwinjilisti wako, sio askofu wako, sio kardinali wako. Mwokozi wa maisha yako ni Yesu Kristo. Na swali linakuja kwamba Yesu anakuwaje mwokozi? Anakuwa mwokozi kwa sababu kuna kazi aliifanya ya kukuokoa wewe. Na katika kuifanya hiyo kazi sio tu kwamba dhambi ziliondolewa, lakini pia aliponya magonjwa yako yote. Swali ni moja tu, Yesu unayemwamini wewe ni Yesu wa namna gani? Yesu wa namna gani? Na kuna Wakristo wengine wana Yesu aliyekufa, hayuko hai, hawezi akafanya chochote katika maisha yao sasa hivi. Hili ni tatizo. Sasa usikilize, usije ukaingia kwenye nini, kwenye condemnation, ukasema sasa mimi mwalimu nimeshaombaga alafu sikupona kwa jina la Yesu. Na maana swala tunachosema, je, unakubali kwamba sasa hivi, kwa sababu Waibrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Je, unakubali kwamba Yesu uliye naye sio tu kwamba kupitia yeye dhambi zinaondolewa, lakini pia magonjwa yanaponywa leo hii sasa hivi? Sasa swala la kwamba umeweza kupona ama hujaweza kupona ni swala lingine, lakini je, unakubaliana na huo ukweli? Je, hapo ambapo mnaabudu, mnafanya ibada, mnakusanyika, mnakutanika, je, wanakubali kwamba Yesu bado ni mtenda miujiza leo hii, bado anaponya kupitia watakatifu, bado anaponya kupitia Wakristo, au wanapinga? Je, wanaposikia kuna mtumishi ametokeza mpya anafanya uponyaji, je, wanapinga na kuanza kumshambulia na kuanza kumhubiri madhabahuni kwamba huyu hafai, huyu hivi? Au wanasema hakika Mungu ni mwaminifu, bado anatembelea watu wake, bado anafanya kazi zile zile ambazo alikuwa akizifanya, kwamba Bwana Yesu aliponya watu wakati ule, akaendelea kuponya mitume, na leo hii anaendelea kuponya watu mbalimbali. Kwa mfano, huyo ndugu ambaye ametokeza anafanya ishara, maajabu na miujiza, hakika huo ni mkono wa Bwana. Ama bado tunapinga? Hii ndio shida tulionayo rafiki. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto, ninyi mkiletewa Yesu mwingine mnaona poa tu, mkiletewa roho mwingine ambaye hamkumpokea kutoka kwetu mnaona poa tu.
Mkiletewa injili nyingine mnaona poa tu. Ngoja nikwambie, uhusiano na Mungu hauongozwi kwa kalenda. Si kuna wengine wana kalenda, wanafuata kalenda, wanasema tumepewa kalenda ya mwaka mzima. Kiasi kwamba hata kama Roho Mtakatifu anataka kuzungumza naye kitu kingine tofauti na kilicho kwenye kalenda, jamaa hataki. Anasema muongozo wetu sisi tumeambiwa kwenye kalenda, tukikutana tunataka tufuate hii kalenda. Bila kujua kwamba hata hao walioandaa kalenda inawezekana hawakuwa rohoni. Hawakumsikiza Roho kwenye Biblia. Kwa haya ni mambo ambayo rafiki nataka tuyaangalie. Kwa sababu kumbuka tunazungumzia hatima yako ya milele. Utakapokwenda kwenye ziwa la moto, hutasema kwamba ni mchungaji wangu, mwinjilisti wangu ama askofu wangu alinifundisha vibaya. Kuna kitu wanasema kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili kitafsiri wanasema kutokujua sheria sio sababu. Ignorance of the law is not an excuse. Kutokujua sheria sio sababu. Kama sheria ipo na umevunja, maana yake ni kwamba utabeba msalaba wako. Kwa hiyo na wewe kwenda kusimama mbele ya kiti cha enzi ukasema mimi sikujua kwamba nilifundishwa vibaya, niliaminishwa vibaya, nini Mungu atakuuliza swali moja tu. Kwani Biblia haukuwa nayo? Kwani sikukupa roho wangu akufundishe? Kwa nini hukumsikiliza roho wangu ukaamua kusikiliza binadamu? Si? Hili ni la muhimu sana. Na ndio maana ni waraka wa kwanza wa Yohana 2 kusoma mstari ule wa 20 na mstari ule wa 27, anasema yale mafuta yaliyoko ndani mwenu, kwa maana Roho Mtakatifu anawafundisha yote. Muulize Roho Mtakatifu akufundishe. Mwambie Roho Mtakatifu, kiu yangu na shauku yangu ni kumjua Yesu wa kweli, kumjua huyu Yesu wa kwenye Biblia. Nataka huyu Yesu wa kwenye Biblia awe halisi leo hii katika maisha yangu. Nataka uwepo wake uwe halisi katika maisha yangu. Sio tu kwamba aweze kunihudumia mimi napokuwa na changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia aweze kuhudumia na wengine kupitia mimi. Ndicho ambacho natakiwa ufanye leo hii rafiki. Ndicho ambacho natakiwa uamue leo hii, kwamba unataka Yesu kwenye Biblia awe rafiki yako, awe halisi. Usikubali Yesu mwingine yeyote ambaye sio huyo kwenye Biblia. Na ukienda kwenye Yohana 7, taifa la Israeli walikuwa wanamsubiria Masihi aje, na Bwana Yesu alivyotokeza akawa anafanya anayafanya, of course gumzo likaanza kwamba huyu ndiye yeye ama sio yeye, huyu ndiye yeye ama sio yeye. Kwa hiyo wengine wanatafuta kumuua, wengine wanamwamini. Ukisoma Yohana 7:30-31 anasema hivi: basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. 31. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini wakisema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Umesikia kitu rafiki? Atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara zaidi ya hizi alizozifanya huyu? Sikia kwenye tafsiri ya neno anavyosema. Anasema, nao watu wengi wakamwamini wakasema, je, Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikuu zaidi kuliko aliyoifanya mtu huyu? Kwa hiyo ina maana katika taifa la Israeli ambao walikuwa wanamsubiria Masihi, walikuwa wanajua kabisa Masihi akija, kati ya mambo ambayo yatamtambulisha huyu Masihi, kati ya mambo ambayo yatamdhihirisha huyu Masihi, kati ya mambo ambayo yatamdhihirisha huyu Mwokozi ni ishara, maajabu na miujiza ambayo atakuwa akifanya. Ni ishara, maajabu na miujiza ambayo atakuwa akifanya. Ndio maana hapa anasema kwamba atakapokuja Kristo atafanya miujiza mikuu kupita huyu ambaye anaifanya. Kwa kama wao waliambiwa kupitia manabii kwamba njia mojawapo ya kumtambua Kristo ambaye ni Mwokozi ni kupitia ishara, maajabu na miujiza, na kwa maana mtakapoona akifanya hayo mambo, then atatambulisha kwamba huyu ndiye Kristo. Sisi ni nani leo hii tukatae? Mtadanganywa. Utadanganywa na nani wakati una Roho Mtakatifu ndani mwako? Utadanganywaje? Roho wa kweli yuko ndani mwako, Roho wa Kristo yuko ndani mwako, utadanganywaje? Sasa hivi umedanganywa na hao wanaokudanganya, ukadanganyika kwa sababu humsikilizi Roho aliyoko ndani mwako, unasikiliza wanadamu. Na wengine mmedanganyika kwa sababu mnaogopa wanadamu, na Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Mwambie Roho Mtakatifu akufunulie Yesu wa kweli, na anza kukubali katika moyo wako leo hii kwamba Yesu ambaye afanye ishara, maajabu na miujiza, huyo ni Yesu feki, huyo ni Yesu wa maboksi, sio Yesu kwenye Biblia. Ukianza kufanya hivyo, utaanza kuona mabadiliko na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ataanza kukufunulia, nao utamjua Yesu wa kweli na maisha yako yatabadilika. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.